Nilipokuwa mdogo sikujua kama siku moja na mimi nitakuwa kisha niingie katika majukumu. Mimi sijasoma wala sijabahatika kusoma, hivyo kazi yoyote inayokuja mbele yangu ikiwa ni halali, basi hiyo ndo kazi yangu. Naitwa Yusufu. Umri wangu ni miaka 28. Ni mtoto wa tatu katika familia yenye watoto 6. Tangu nizaliwe sikuwahi kubahatika kumwona babangu. Umri huu niliofika simjui wala sura yake sijawahi kuiona. Maisha yangu, simlaumu mama wala simlaumu baba. Pengine iliandikwa tu mimi nizaliwe kwa mfumo huu. Ee Mungu uliyeumba mbingu na nchi, niko mbele zako, nahitaji baraka zako ili niweze kufanikiwa katika maisha yangu. Maisha yangu. Je, niishi kijijini? Je, nikatafute mjini? Sina jibu sahihi.
Aisee, kuna muda maisha yanakuwa magumu kweli. Nifanye nini?
Hapa nilipo kijijini, shughuli yangu ninaofanya kwa sasa ni uvuvi. Najitafutia riziki kupitia uvuvi. Kidogo nachokipata nasema asante Mungu. Kuna watu hapa kijijini nashindwa kuwaelewa. Wananichukia pasipo sababu yoyote. Sasa sijui shida ni nini. Sio kwamba mimi ni mnyonge sana. Nimefunzwa kulipa jema kwa baya, bali sio baya kwa baya.
Ndoto yangu katika maisha yangu ni muziki. Je, itatimia? Nakoswa majibu.
This beat is for sale.
Hodi. Hodi. Babu. Ah, umejificha huku. Babu. Umejificha huku.
Eh,
Nimeita sana huko sikuoni.
eh,
Babu, shikamoo. Za hapa nyumbani.
mhm, eh,
Eti eh. Sasa na maongezi na wewe kidogo. Haya hapa. Babu.
Babu,
Sasa bana, mi babu, kama
eh,
nilivyokuambia juzi kuwa kwamba mi nataka kwenda mjini nikajaribu kupambana huko kutafuta maisha.
eh, mhm,
Sasa naona leo ndo naondoka,
mhm,
niende nikapambane huko. Kwa hiyo mimi nimekuja kukuaga babu.
mm. Sasa wewe genda urondera maisha.
Sawa.
Yani utahiza maisha wobaho gute?
Sawa.
Natwe abazehe twamye tumeze nkamwe abasore, natwe twabaye abazehe muga twarigeze kurondera maisha. Esther, niletee maji. Banza ufukame unsabe imigisha yanje. Ehe. None wewe rero niwagenda ugafanikiwa ukabona uraronsa maisha uzonyibuke.
Sawa sawa.
Eh.
Sawa babu.
Nuko rero imigisha ndaguhaye ugende uronde.
Sawa.
Genda urondera maisha. Nuko nyene.
Sawa. Haya, mimi nashukuru babu, nimepata baraka zako.
Eh.
Acha mimi nikukimbie.
Eh.
Haya babu, baki salama.
Haya, hebu genda.
Haya, kwa heri.
This beat is for sale.
Maisha kupambana, maisha kupambana.
Yusufu, vipi, umeshafanya kile nilichokuagiza?
Naam. Ni kweli nimefanya ulichoniagiza. Kwa babu kule tayari nimeenda nimeshamuaga. Labda tu hapa nimebakiza kwa mama.
Umemaliza kumwaga mama?
Ndio, bado.
Aha.
Ndio.
Sasa Yusufu, wewe ni rafiki yangu na ni ndugu yangu.
Naam. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kuna jambo la pekee sana ambalo nilikuwa nahitaji nikushauri.
Sawa.
Unajua katika Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Yusufu pia kama wewe.
Ndio.
Yusufu huyu ukisoma habari zake na historia yake, ni mtu ambaye alipitia changamoto kiasi kwamba mtu yeyote ambaye anaweza akapita katika changamoto kama hizo, kuna wakati anaweza akakata tamaa.
Ndio. Sawa.
Lakini historia yake jinsi ilivyokuwa, ukifuatia mpaka kilele chake, Kumbe zile changamoto Mungu alikuwa na makusudi.
Ndio.
Ni mtu ambaye alipita kwenye changamoto ya kukataliwa na ndugu, alikataliwa na familia yake, familia nyumbani mwake, na ilifika wakati wakamtupa kabisa shimoni.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini si kumtupa shimoni hivyo tu, hatimaye walimuuza. Walipomuuza, Mungu alichokifanya, japokuwa alikwenda kuwa mtumwa kule, lakini Mungu alichomtendea alikuja akamuinua.
Sawa
Kule alikokwenda utumwani, alipita gerezani, changamoto nyingi alizipitia na alikabiliwa na mambo magumu sana, lakini kumbe yale yote ilikuwa ni njia za Mungu za kumwandaa, maana alikuwa anataka kumweka kwenye viwango vya juu sana.
sawa. Sawa.
Mtu aliyekuwa shimoni, lakini baadaye Mungu alimuinua akamfanya kuwa gavana mkubwa katika nchi ya Misri. Kwa yale yote ambayo unayapitia, wakati mwingine asikukatishe tamaa. Ni Mungu anayejua kitu gani anachokifanya katika maisha yako.
Mi nashukuru sana, lakini pia usichoke kuwa unaenda kumsalimia pale mama yangu nyumbani, na nakuahidi kupitia nasaha yako ulionipatia nimeielewa sana na nitaenda kuishi sawa sawa na jinsi ambavyo ulivyosema, lakini sio sawa sawa tuna jinsi unavyosema, ila ni sawa sawa na jinsi ambavyo Mungu anapenda kila mtu aishi.
Sawa sawa. Ni sawa.
Kwa hiyo nashukuru sana, ila kuna kitu kimoja tu, nitakapoondoka huko, kwa kweli nilikuwa nimezoea kuwa karibu na wewe.
Sawa.
Wewe ni mtu wangu wa karibu, umenishauri mambo mengi sana katika maisha, lakini pia licha ya hivyo umekuwa msaada mkubwa sana katika maisha yangu, na huko nakoenda sijui itakuwaje.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nitakapoenda huko na kuahidi nitakukumbuka na tutazidi kuwasiliana, na kama ikitokea changamoto yoyote kubwa, na kuhakikishia kwamba sitakutupa, bali nitakutafuta uendelee kunishauri, maana wewe ndo mshauri wangu.
Sawa kabisa. Hata hivyo, mimi ni kuondoe wasiwasi kwamba ukienda mbali na mimi utafanya nini.
Naam.
Hata ukiniacha mimi, kule uendako Yesu yuko anakuona.
Sawa sawa.
Anakutangulia katika kila safari unayoiendea.
Sawa
Kule unakokwenda, hata nisipokuwapo mimi, Mungu yuko pamoja na wewe. Yeye ana jicho lake linachunguza kila mahali. Kitabu cha Yeremia sura ya 23 fungu la 23 anasema, mimi ni Mungu aliye karibu, si Mungu aliye mbali. Kwa hiyo Mungu wako yuko karibu nawe.
sawa. Sawa.
Atakuona mahali popote utakapokuwa na atakusaidia katika mahitaji yako yote.
Ndio. Sawa kabisa.
Barikiwe.
Nashukuru sana.
Sawa kabisa.
Nashukuru sana.
Mungu akutie nguvu.
Zidi kuniombea.
This beat is for sale.
Nimewaita hapa ndugu zangu kwa lengo moja. Mimi nahitaji kuaga, nahitaji kwenda kutafuta maisha mjini. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji baraka zenu, lakini pia dua zenu na maneno walau machache ambayo hata kama nitakapokuwa mjini nikitafuta maisha niweze kuwakumbuka kupitia hayo maneno. Najua tumeishi kwa upendo sana na nawapenda sana na tunapendana sana sisi kama familia. Tumefanya kazi nyingi kwa kushirikiana. Anapokuwa mmoja ana shida, ana tatizo, tunasaidiana wote kwa pamoja. Hasa kaka yangu Frank hapo na dada yangu Neema, na ukumbuka sana na ufahamu mchango wenu. Nyie ndio nguzo katika familia hii. Kwa hiyo naombeni baraka zenu na maneno machache.
Na mtoto wangu Yusufu, umefanya kazi vizuri.
Naam mama. Ndio.
Tunakuombea mbaraka unapoenda, uende unapoenda ufanye kazi vizuri, uende salama, na unapoenda na Mungu akubariki kazi unayofanya, uendelee kufanya kazi vizuri.
Naam.
Tunakuombea sana, na utakapoenda popote, tunakuombea mbaraka, ufanye kazi vizuri, na unapotembea popote fanye vizuri, tunakuombea sana.
Mama, nashukuru sana kwa ushauri wako na kuahidi kwamba yote ulioniambia nitaenda kuyafanyia kazi na nitaishi katika kuyapata hayo.
Amina.
Najua Yusufu, kuna kitu ambacho nimekisikia unakiongea.
Naam. Naam.
Kitu cha kwanza kimenifurahisha.
Sawa sawa.
Kilichonifurahisha ni kwamba ulivyosema unakwenda kutafuta maisha, nafurahia sana kwa sababu mwanaume alizaliwa ili apambane.
Ndio. Sawa sawa.
Wewe cha kufanya nenda upambane, ukipata usije ukatusahau bwana.
Ndio ndio. Sawa sawa.
Unakumbuka babu yako jinsi alivyo, bado mama yako namfahamu jinsi naye alivyo.
Sawa.
Wewe nenda tu upambane, utukumbuke hata na vidagaa usio unasahau kufanya nini, kututumia. Wewe tu haina shida, wewe ukifika huko utukumbuke, wewe unatupigia simu, haina shida Yusufu.
Bila kusahau magimbi. Naam. Haina shida kabisa. Mimi niko pamoja na wewe. Dada Neema, nahitaji kusikia angalau neno moja kutoka kwako.
Mimi sina mengi ya kuongea zaidi ya kukutakia baraka kutoka kwa Mungu.
Naam.
Uende ufanye kazi kwa bidii, lakini pia usisahau kumtanguliza Mungu katika kile unachokifanya.
Amina, nashukuru dada kusikia hayo.
Lakini pia usitusahau ndugu zako ukienda huko.
Hapana, siwezi nikawasahau.
Tunakuombea uende salama.
Amina, nashukuru sana dada.
Amina.
Amina. Wadogo zangu vipi, mbona kimya sana? Mimi nataka niwakimbie. Mdogo wangu vipi? Uache ukorofi wako sasa na michezo yako wewe. Utulie, maana na wewe hujatulia, una mambo mengi kweli yani. Umesikia? Muangalie huyu mwenzako huyu, maana hajatulia. Ukorofi mwingi sana. Kwa hiyo mimi nawakimbia, nikirudi naamini nitakuja na zawadi, nitawaletea zawadi wadogo zangu. Sawa? Haya. Ndugu zangu, kwa hiyo nashukuruni sana kwa maneno mlioniambia ya busara.
Sawa,
Acha mimi niwakimbie niende nikapambane.
haina shida.
Naamini kwamba nikifanikiwa nitawakumbuka.
Haina shida, safari njema.
Baki salama. Dada Neema, baki salama. Wadogo zangu, mimi ndo naenda hivyo. Mungu
This beat is for sale. This beat is for sale.
fresh mwanangu.
Unaenda wapi?
Mwanangu, mimi naenda kutafuta harakati.
Naona unabeba mabegi. Shida nini rafiki?
Yaani unajua mimi huku kwa kweli pamenishinda mazingira ya huku, ukizingatia harakati ninazopiga za uvuvi ni changamoto.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo nimeona bora tuende nikajichanganye huko mambele.
Sawa.
Lakini hakuna kazi yote niliyopata, ni mimi tu kwamba natoka nitajua nitakapoenda kufikia, sijui wala nitakapofikia.
Mm. Kwa hiyo wewe unaenda, Mungu atakavyokufanikishia ndipo hapo hapo unaanza kufanya kazi.
Naam, mimi naamini katika hilo kwa sababu kuna watu wengi ambao wamepokelewa na watu wengi, hata hapa kijijini tumewapokea watu wengi wametoka maeneo tofauti tofauti.
Sawa. Mm. Mm.
Kwa sababu mimi ni kidume, acha tu nipambane, japo sina kiasi chochote cha pesa mfukoni cha kuweza kukidhi mahitaji huko nakoenda.
Mm. Sawa. Sasa rafiki, wewe fikako.
Naam.
Eh, ukifanikiwa na sisi utatupigia simu.
Sawa sawa. Ndio. Basi haina shida.
Si unajua tena maisha ya vijijini.
Kweli kama mambo yakikaa vizuri, mimi nahakikisha kwamba yani pale nyumbani mwaka kesho nitakuja kunyanyuapo kamjengo, maana mamangu namhurumia sana kwa mazingira tuliyopo pale.
Sawa. Sawa. Sawa.
Umeona blaza naye ndio hivyo anahangaika.
Basi wewe fikako salama.
Naam.
Utakuwa tukumbuka, tutakuwa tunawasiliana.
Basi haina shida.
Eh,
We kama vipi nini zikipatikana ramani nitakucheki.
sawa. Basi hakuna shida.
Nitakujulisha nini fresh.
Haina shida.
Haya.
Tena
Sasa nilikuwa nahitaji unikimbize stand blaza. Shilingi ngapi?
atanipa 2000.
Nipunguzie basi na bukujero kakaangu.
Hamna. 2000 ndio bei inayoeleweka.
Na bukujero kaka nisaidie.
Hamna, utapata na 2000 siwezi nikaongeza.
Basi twende tu, haina shida, geuza basi.
Baada ya kupewa baraka na wazazi, nikaamua kwenda mjini kuyatafuta maisha. Sijui nako kwenda, sijui nitafikia kwa nani. Da, sijui nitakuwa mgeni wa nani.
Niongezee. Wahi
Sijui ni wapi nitakapofikia. Da, acha niende, Mungu ndio anayejua. Naomba Mungu huyu kaka anipokee.
This beat is for sale. This beat is for sale. This beat is for sale.
Hii ni sehemu pekee ambayo nikiwaga na mawazo, stress, huwa nakuja kutulia hapa na kurefresh mind. Mpaka sasa bado siyaelewi, japo nilikuja kutafuta. Da, yani hata sielewi. Nimepamisi nyumbani, pengine labda ni kutokana na shida na matatizo ninayoyapitia.